Mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu ya Recho aliyejifanya kuwa mlemavu wa macho ili mradi aone michepuko ya mumewe. Tuliishia pale ambapo mumewe alimchukua Recho na kumuongoza ili aende kule nje, na ndipo aliposhika kwenye ile glasi ya maji yenye sumu. Pale ndipo tulipoishia. Sasa twende tukaone yule mume wake na Recho alivyoshika glasi yenye sumu alifanya nini. Recho anasema akiwa ameshika glasi hiyo ya maji ya sumu, nilianza kuona dakika zake za kuishi duniani zikiwa zinahesabika. Recho anasema lakini sikuwa na namna yoyote ile. Recho anaendelea kutusimulia, anasema mume wake alishika glasi hiyo kisha akaelekeza mdomoni mwake, lakini kabla ya kunywa nilishtushwa na panya mkubwa ambaye alipita katikati ya miguu ya mume wangu. Recho anasema hali hiyo ilipelekea glasi aliyekuwa ameshikilia kudondoka kabisa na kupasuka vipande vipande, huku jagi la maji likimwagika kabisa. Recho anasema nilimuuliza mume wangu, "Mume wangu, nini kimedondoka?" Kapita panya mkubwa kanishtua kweli kweli, nimevunja glasi. Pole mume wangu, weka maji mengine kwenye glasi. Recho anasema nilitamka kana kwamba nina mapenzi ya dhati kwa mume wangu, lakini kumbe nimechukizwa sana na kile alichokuwa akikifanya mule ndani, lakini nilikuwa sina budi kumwambia aongeze maji. Recho anasema kama uchawi hivi mume wangu wala hakunywa maji tena. Ndipo aliporudi chumbani. Yaani mambo yalikuwa ni mazito kwelikweli. Anaona kama miujiza hivi. Mume wake hakunywa yale maji na hakunywa kabisa kwa mara nyingine. Na hapo ndipo aliporudi chumbani. Recho anasema nilijiuliza, lakini sikuweza kupata jibu moja kwa moja. Nifanye nini cha maana ili mradi malengo yangu yatimie? Recho anasema baada ya muda si mrefu nilipitiwa na usingizi, na nilipozinduka sikuweza kumuona Feti ndani ya nyumba. Recho anaendelea kutusimulia akisema, ikawa jioni, ukawa usiku, ndipo mume wangu aliporejea, kisha akanipatia chakula kama kawaida. Recho anasema usiku tukiwa tumelala, alinisogelea kisha akataka kupenzika na mimi, yaani kufanya mapenzi na mimi. Ndipo nilipomwambia, "Samahani mume wangu, samahani sana mume wangu, sijisikii vizuri, itakuwa siku nyingine basi." Recho anasema mume wake aliguna, lakini msimamo wangu ulibaki vile vile. Recho anasema tulilala mpaka asubuhi, kisha akaondoka na kwenda kazini. Recho anasema mnamo mida ya saa 4 asubuhi Mwajuma alikuja nyumbani kimya kimya, kisha akaanza kupika chakula. Ndipo nilipomuuliza huku nikijifanya kipofu. Recho anaendelea kutusimulia. Anasema alimuuliza aliyekuwa akijifanya kipofu, "Wewe ni nani?" Recho anasema Mwajuma alikaa kimya, kisha akaendelea na mapishi kama kawaida. Recho anasema sikutaka kugombezana naye, kwani siri yangu ingeweza kufichuka. Recho anaendelea kutujuza, mnamo mida ya saa 10 za jioni mume wangu alirejea kutoka kazini. Ndipo alipokelewa na Mwajuma kwa kukumbatiana. Da, hali hii kwangu ilikuwa ni ngumu kweli kweli.
Lakini Recho anaendelea kutusimulia mkasa wake kwa kusema, kiukweli iliniuma sana mpaka nikajuta kwa nini niliolewa na mwanamume wa namna hiyo. Lakini Recho anaendelea kutuambia, Mwajuma alipakua chakula, ila kilichoniuma zaidi kwangu aliniwekea maharage tu, afu wao wakala wali nyama kuku. Hii hali iliniuma sana, yani iliniuma kweli kweli. Recho anaendelea kutusimulia mkasa wake kwa kusema, nilikula hivyo hivyo, kisha nikamwambia mume wangu, kuna mtu alikuwa ndani ya nyumba, nimemuuliza wewe nani, lakini hajanijibu. Sijui kama umemkuta au la, kwani ni nani? Recho anasema nilimuuliza mume wangu, mume wangu naye akanijibu, aha, alafu sijakwambia leo nimekuletea dada wa kazi ambaye atakuwa anakusaidia kupika chakula. Mume wangu alitamka huku wakiwa wanalishana chakula na Mwajuma. Recho anasema hali hii iliniuma sana. Recho anaendelea kusema kwamba nilimuuliza tena, sasa mbona nilikuwa namuita anakaa kimya? Aha, huyu hapa ana shida ya masikio. Hata hapa tunavyoongea hasikii chochote, japo anaona. Sawa mume wangu, haina shida. Recho anaendelea kuzungumza. Baada ya mazungumzo hayo, Mwajuma ambaye alikuwa amejifunga kanga pekee alitabasamu kweli kweli, mithili ya mdama aliyemuona mama yake. Kisha akaanza kumfungua vifungo vya shati mume wangu. Recho anasema hali ile ya kujifanya mimi ni mlemavu wa macho iliniuma kweli kweli, kwa sababu nilikuwa nakumbana na vitu vingi. Ukimya ulitawala kwa muda mrefu hivi sebleni hapo, huku Mwajuma akionekana mwenye hisia kali sana. Muda si mrefu waliongozana kuelekea chumbani, ndipo kwa mara ya kwanza nilipotokwa na machozi. Recho anasema hali hii iliniwia ugumu sana. Nikawa najiuliza mwenyewe ndani ya moyo kwamba hivi huyu Mwajuma ana shida gani? Kwa nini anifanyie mimi mambo mazito kama haya? Recho alijiuliza maswali mwenyewe. Recho anasema wakati najiuliza hivyo, ghafla mtu alisikika kwa nje akibisha hodi kwa sauti ya chini sana. Recho anasema nilinyamaza kimya na kumsikiliza, ni nani huyu? Kanajiuliza mwenyewe. Huyu ni nani? Nilijiuliza, kisha nikashika fimbo yangu na kufungua mlango. Recho anaendelea kutusimulia. Anasema baada ya kufungua mlango nilikutana na sura ya binti mwenye miaka kama 19 hivi ambaye alikuwa mbichi kabisa, huku akiwa amejificha sura yake kwa kitambaa. Recho anaendelea kusema, nilimkaribisha. Karibu, karibu sana, karibu sana. Lakini hakuweza kunijibu. Aliingia moja kwa moja ndani, ndipo nilipomrekodi bila yeye kujua. Recho anaendelea kutusimulia mkasa unavyoendelea. Recho anasema kisha baada ya kuingia ndani, binti yule alifunua kichwa chake na kuondoka kwenda zake kitandani. Kichwani ndipo aliposhangaa sana kuona kwamba mimi nashika fimbo yangu na kuelekea mule chumbani. Recho anasema nilianza kushtushwa kweli kweli. Nikasema mwenyewe moyoni, Kubwa kweli kweli. Mara baada ya kuingia chumbani kukutana na mtoto wa jirani, jirani yetu anayesoma kidato cha 4 aitwaye Mwamvita. Nikashtushwa sana kumuona yule binti. Yaani Mwamvita amekuja kwa mume wangu. Nilishtushwa kweli kweli. Recho anasema binti huyo kiukweli amejaliwa sana makalio yake. Yaani binti huyo ana wowowo kubwa kama mlima Kitonga vile, huku miguu yake ikiwa imenona mithili ya chupa ya bia. Recho anasema Mwamvita aliangaza huku na kule, huku akionekana mwenye wasiwasi. Ndipo alipotaka kufungua mlango ili aingie chumbani bila kujua kuwa kuna mume wangu yupo amelala na Mwajuma. Recho anasema hali ilikuwa nzito kweli kweli. Recho anaendelea kuzungumza na kutusimulia. Anasema alifungua kibegi chake cha mkononi, kisha akachomoa kanga yake, kisha akavua sketi yake iliyokuwa na rangi ya kijivu. Recho bado anaendelea kutupa mkasa huu. Recho anasema alifunga kanga na kutaka kuingia chumbani, ndipo ghafla mume wangu alipotokea mlangoni. Recho anasema akiwa na sura ya wasiwasi mkubwa alimuona Mwamvita akiwa amejifunga kanga tupu, huku akiwa anataka kuingia chumbani. Recho anasema mume wangu alikuwa na wasiwasi kweli kweli, lakini kumbuka wakati huo Recho alikuwa akijifanya kama ni mlemavu wa macho, alimradi tu apate kumfumania mumewe. Ndugu mpenzi msikilizaji, Recho anazungumza hali kwa upande wake ilikuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu hali hii haikuwa ya kawaida. Usiongee chochote, usiongee chochote, mume wangu alimwambia Mwamvita kwa sauti ya chini sana, lakini nilisikia. Mwamvita alionekana mwenye wasiwasi na hofu kubwa, ndipo alipozama chumbani kwangu kwa kulazimisha. Yaani alijifosi kuingia katika kile chumba. Recho anaendelea kutusimulia kwa kusema mume wangu alitambua kwamba hii ni mtihani kweli kweli. Yaani hali haikuwa nzuri sana kwa upande wangu. Aliyakuwa nilikuwa nikijifanya ni mlemavu wa macho, lakini mume wangu wakati mwingine alikuwa akinitazama kwa kudhani kana kwamba mimi naona. Baada ya kuona wowowo lile, yaani makalio makubwa yale ya Mwamvita, mume wangu alifumbua macho, yaani alikodoa macho mithili ya mjusi aliyebanwa na dirisha, kisha akatikisa kichwa, yaani kwa kusikitika juu ya lile wowowo aliloliona la Mwamvita. Recho anasema mume wangu kijasho chembamba kilionekana kikimtoka puani, huku nikitamani kucheka kana kwamba mambo anayofanya ni mazuri. Recho anaendelea kutuambia, muda si mrefu chumbani kulianza kuchimbika mara baada ya kusikia wakijibizana. Recho anasema, mpenzi msikilizaji, ukumbuke wakati Mwamvita anakuja chumbani kwangu mule kulikuwa yuko Mwajuma. Unatafuta nini chumbani? Unatafuta nini chumbani? Wewe mume wangu. Sauti ya Mwajuma ilisikika. Unasemaje?
Hapa ni chumbani kwangu. Ni chumbani kwako? Ha? We mshenzi nini? Hapa ni kwangu. Mwamvita alisikika akijibu. Hali ilikuwa mbaya kwa upande wangu kwa sababu yote hii ni michepuko ya mume wangu ikianza kujibishana. Recho anasema nikiwa sebleni nilijifanya kusinzia ndani ya huo muda mfupi ili nisikilize kila kinachoendelea. Recho anasema mume wangu alisalia sebleni akiwa ameinamisha kichwa. Ndipo niliposikia kelele ndani ya chumba. Ya, unaniua, unaniua. Mwajuma alisikika akipiga kelele. Recho anaendelea kutusimulia kwa kutuambia kwamba kwa unyonge mkubwa mume wangu aliingia chumbani humo, ndipo kivumbi na jasho kilipoanza hapo. Recho anasema nilikaa sebuleni kana kwamba hakuna kilichotokea, kwani nilikuwa sioni chochote, kwani nilijifanya kuwa ni mlemavu wa macho. Yaani kila siku unachezea, kumbe una michapuko eh? Aha, una mchapuko wako humwe? Mwamvita alitamka kwa sauti ya juu sana. Punguza sauti mke wangu, asije kuzinduka usingizini, maana amesinzia. Wote nyie ni wake zangu na nitawaoa, ila msipige kelele, maana itakuwa hatari. Recho anasema mume wangu alikuwa akimsihi Mwamvita, kwani Mwamvita alikuwa ni mkali kweli kweli, hali ya kuwa naye alikuwa ni mchepuko. Recho anaendelea kutusimulia kwa kutuambia kwamba nilijikuta nacheka mwenyewe kimya kimya huku nikisubiri nini kitaendelea. Recho anasema hali ilikuwa nzito sana sana, yaani mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wangu. Nilijuta hata kwa nini nilikuwa najifanya kana kwamba ni mlemavu wa macho. Kumbe mambo yalikuwa ni magumu sana katika uchunguzi huu wa hali ya juu. Recho anaendelea kusema alisikia sauti ikisema ya Mwamvita, sitaki mambo ya ukwe mwenza hapa. Huwezi kunifananisha mimi na bibi huyu ambaye amechoka kabisa na kuchakaa. Na kuomba, na kuomba, na kuomba Samson. Nakwambia huwezi kunifananisha. Kwanza mwangalie maziwa yake yamelegea, mithili ya ndala. Alafu mimi angalia chuchu zangu saa 6. Alafu wewe unaleta, nakwambia humu kutachimbika. Recho anasema Mwamvita alisikika akisema kwa sauti ya hasira sana, eti unanihitaji wewe? Unanihitaji wewe kinuka mkojo? Unanihitaji? Wenzako wako shule huko, umesikia? Nakwambia wenzako wako shule. Kazi yako kunitembeza tu hapa, kurukaruka kurukaruka. Mwangalie mtoto mdogo, Una hata haya, unatembea na baba zako. We mshenzi kweli kweli. Sasa leo nitakuonyesha kuwa mimi ndio hatari. Mwajuma naye hakupoa. Recho anasema Mwajuma alianza kutoa majibu hayo ambayo umeyasikia mpenzi msikilizaji. Yaani Recho anazungumza kwamba hali haikuwa nzuri kweli kweli. Thubutu, mdomo umekupinda kama bakuri, chini umeshatanuka kama mtumbwi wa Kigoma. Uchawi mtupu unamloga mme wangu. Sasa nikuone, nikuone tena humu. Nikikuona tena humu ndani, kama sijakunyonya wewe, utanikoma kweli kweli. Mwamvita aliendelea naye kutamba na kutamka. Recho anasema Michepuko sasa imekuwa ndiyo ya kupiga kelele kana kwamba wao ndio wenye mume wao. Lakini Recho anaendelea kutusimulia. Hali hii ilikuwa ni nzito kweli kweli. Ni vita kubwa kati ya Mwamvita na Mwajuma. Hawa wote ni michepuko wa mume wangu. Mimi kama ilivyo kawaida nilikuwa najifanya ni mlemavu wa macho ili nitambue michepuko ya mume wangu. Da? Ehe, yani mambo yalikuwa ni mazito. Mume wangu akasema, jamani, jamani, nihurumieni mimi, sawa? Mmenielewa vizuri? Nishasema sitaki mke wangu ajue nini kinachoendelea. Ni kweli ni kipofu, lakini kusikia anasikia. Kwa nini mnapiga kelele hivyo? Na yeye akisikia atajisikiaje? Recho anasema mume wangu alikuja kwa ukali huku akiwakanya michepuko ile. Hali ilikuwa nzito sana. Yaani hali ilikuwa si ya kawaida. Mabishano yaliendelea. Recho anasema, nataka muda huu uniweke wazi. Unanipenda au nikamwambie mke wako kama unanipenda? Naomba umfukuze huyo bibi humu ndani. Mambo mengine yatafuata. Umesikia? La sivyo na mwaga mboga na mwaga ugali. Recho anasema Mwamvita alitamka kwa sauti ya hasira kidogo, huku akitamba kumwambia mume wangu kwamba atamwaga mboga na ugali, atakuja kuniambia mimi live kipi kinachoendelea. Recho anasema hali ilikuwa nzito kweli kweli. Sikia, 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 yani wewe unataka kwenda kufanya nini? Mume wangu alisikitika akitamka kwa kukatisha maneno mithili ya redio iliyozima kanda. Mume wangu alikuwa anashindwa aseme nini kwa sababu tayari yamekwisha tokea. Nakwambia hivi, leo lazima kieleweke. Umenichezea vya kutosha, kumbe unatembea na bibi huyu. Bora nimwambie mke wako liwalo na liwe, Mwamvita alisikika akisema huku akitamba sana kabisa. Recho anaendelea kutusimulia simulizi hii inayosikitisha kwa michepuko ya mume wake. Da, hali haikuwa nzuri. Mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Sasa kwa taarifa yako, naenda kumwambia mkuu wa shule kinuka mkojo wewe. Wenzako wako shule, wewe upo na waume za watu. Mshenzi mmoja wewe. Mwajuma alisikika naye akitamba kumjibu Mwamvita kwa maneno waliokuwa akijibishana. Recho anasema hii ilikuwa ni vita hasa ya michepuko kwa michepuko. Mimi kama ilivyo kawaida ni mnyonge tu, nikijifanya kuwa ni mlemavu wa macho. Usifanye hivyo bwana. Ninaweza kufungwa miaka 30. Na kuomba sana tena sana. Mume wangu alikuwa akizungumza maneno hayo huku akimwambia Mwajuma asiende polisi kule shuleni, kwani akienda shuleni mambo yanaweza kawa makubwa akafungwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, kumbuka hii yote ni michepuko, lakini mwenye mali yake ni Recho. Recho anaendelea kutusimulia akisema, nikiwa nimejilaza kwenye sofa nilihisi kicheko kikali sana, lakini nilijizuia ili siri isifichuke kuwa kwamba mimi naongopea kuwa ni mlemavu wa macho, Kumbe kwa lengo la maalumu. Recho anasema mambo yalikuwa makubwa sana, makubwa kweli kweli. Muda si mrefu Recho anasema mume wangu alitoka chumbani akiwa amemshika mkono Mwajuma, kisha akamwambia kwa sauti ya chini sana, umesikia? Nenda kwanza nyumbani, afu utarudi jioni. Najua huyu mtoto ataondoka tu muda si mrefu. We nenda kwanza nyumbani, sawa mpenzi wangu? Recho anasema mume wake alizungumza kwa sauti ya chini sana. Unasema nifanyaje? Mwajuma aliguna. Hali hii ilikuwa nzito kwelikweli kwa upande wa michepuko hii, wakipambana kuhakikisha wanampata mumewe na Recho. Hali hii ilikuwa nzito kwelikweli. Yaani we acha tu, acha kabisa. Recho anasema hali yangu ilikuwa nzito kabisa kwa sababu mambo hayakuwa mazuri. Mambo hayakuwa mazuri kabisa kabisa. Yaani, Recho anasema kichwa changu kiliwaka moto. Kichwa changu kiliwaka moto. Yaani, mambo nilishindwa nifanye maamuzi gani. Recho anaendelea kusema mume wake alianza kuzungumza na kuhakikishia jioni tutalala wote, afu mtoto huyu hatokanyaga kwangu. Vitoto kama hivi ni visumbufu kweli kweli, lakini lazima niwe mpole, anaweza kuniletea matatizo kwa mke wangu huyu. Alitamka huku mie nikiunguruma kama mtu mwenye usingizi mnono, kumbe nawasikia kitu gani wanafanya. Recho anaendelea kutusimulia. Sawa, kwa hiyo nije saa ngapi? Mwajuma alimuuliza mume wangu. Mume wangu akamjibu Mwajuma, njoo mida ya saa 1 au saa 2 usiku, sawa? Sawa. Mwajuma alimtaka mume wangu amsindikize, lakini alikataa. Kisha akafungua mlango na kuondoka. Recho anasema baada ya muda si mrefu mume wangu alifunga mlango kisha akaingia chumbani kwangu ambako alipokuwepo Mwamvita. Recho anaendelea kutusimulia. Roho iliniuma wala sikuwahi kuwaza kama mtoto mdogo kama Mwamvita anaweza kufanya mapenzi na mwanamume mzima. Yaani, ilinisikitisha sana. Mambo yalikuwa mazito sana sana, kwani hali hii haikuwa nzuri kwa upande wangu. Recho anasema nilipatwa wakati mgumu sana. Yaani nilikuwa nikijiuliza mwenyewe maswali. Inawezekanaje kwa mtoto mdogo namna hii? Kwanza ni mwanafunzi. Pili, viungo vyake sijui kama vimekomaa. Yaani nashindwa hata nipate jibu gani la kusema. Huku nikiona, nikiwaza na kuona kwamba okay, ngoja nitulie na nikione kitu gani kitakachoendelea. Recho anasema baada ya muda mfupi sauti za chini chini zilisikika chumbani humo. Ndipo niliponyanyuka taratibu huku nikiwa na fimbo yangu, kisha nikafungua mlango na kuingia chumbani. Recho anaendelea kutusimulia mkasa wake. Anasema, mambo ni makubwa kweli kweli. Yaani mambo ni makubwa kweli kweli, hasa katika masuala mazima ya mahusiano. Recho anasema nilijiuliza mwenyewe na nikasema, dunia simama nishuke. Yaani nilijisemea mwenyewe ndani ya moyo kabisa.
kwa sababu hali ilikuwa si nzuri. Recho anaendelea kutusimulia kwa kusema, Mwamvita na mume wangu walikuwa wamekumbatiana kumbato matata sana, mpaka nikajiuliza mtoto mdogo ameyajulia wapi mambo haya. Recho anaendelea kusema na kutusimulia. Recho anasema waliponiona walisogea pembeni kidogo, kisha mume wangu akaniambia, mke wangu, umekuja kupumzika? Ndiyo mume wangu, nilimjibu kwa mahaba tu. Recho anasema hali ilikuwa nzito kweli kweli. Yaani mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Mume wangu akanijibu, oh sawa, si ulikuwa umelala sebuleni? Nilijibu na kuniambia hivyo. Yaani anasema maneno hayo mume wangu huku akizamisha mkono wake kwenye nguo ya ndani ya Mwamvita. Hali ya kuwa mimi ninaona, kwani ninajifanya macho yangu yamekufa, lakini naona kila kinachoendelea. Recho anasema nilipitiwa na usingizi mkali sana mpaka nilikuwa sijitambui. Yaani japo kwa mbali nilisikia kama mtu anaongea, nilimwambia hatari sana hii hali nzito kweli kweli. Recho anasema nilimfuata mume wangu na kumwambia nilipitiwa na usingizi mume wangu, tena usingizi mkali sana, nilikuwa sijitambui kabisa, japo kwa mbali nilikuwa namsikia mtu kama anaongea hivi. Alikuwa anasemaje? Mume wangu ananiuliza, Recho alisema. Nami nilimjibu kwa kumwambia kwamba hata sijui alikuwa anaongea nini, maana nilikuwa usingizini. Recho anaendelea kusema hali ilikuwa ngumu sana kweli kweli, lakini mume wangu aliendelea kunijibu, oh, huenda ni dada wa kazi, maana anapenda sana kuongea na kuimba. Sawa mume wangu, ngoja nilale nipumzike, Recho anasema nilimjibu. Sawa kipenzi changu, alitamka, nami nikalala huku macho yangu yakiwa yamesubiri nini kitaendelea kati ya Mwamvita na mume wangu. Recho anasema baada ya dakika kama 10 hivi, bila aibu, mume wangu alisogeza mdomo wake taratibu sana na kunyonya mate. Yaani we acha tu. Wakati anasogea alikuwa kinyata kama kinyonga anayetaka kumdaka inzi hivi, kisha akachomoa ulimi wake na kuanza kulamba ncha ya embe za Mwamvita. Yaani akawa anaanza kunyonya maziwa. Da, we acha tu. Mwamvita ni mtoto mdogo sana, anaziwa konzi. Lilikuwa likinifanya niwe na wakati mgumu kweli kweli. Recho anasema hisia kali zilinijia, lakini nilijikaza. Wakati anafanyiwa hivyo, Mwamvita alijikuta ananyanyua mguu wake wa kushoto huku akipindisha mgongo wake kwa hisia kali. Niliandaa simu yangu vizuri, Recho anasema, nikaanza kuwarekodi bila wao kujua. Baby, baby, nishike hapa, nishike hapa, baby, nishike hapa, Mwamvita alitamka huku akiwa anapindapinda mgongo. Ongea polepole asikusikie, Recho anasema mme wangu alimwambia Mwamvita aongee polepole nisimsikie. Ah, hali imekuwa nzito kweli kweli. Amelala huyo, Sikusikia chochote. Mwamvita aliongea maneno hayo huku akimwambia mume wangu. Kutokana na tendo alikuwa akikifanya lile lilinifanya nisikie kama kikohozi hivi, hivyo ikanipasha nikohoe. Nikakohoa tena kwa mara ya pili. Da, weacha tu. Yaani nilikuwa nikijiuliza maswali sana kwa mshangao, lakini sikupata jibu. Wakati nikizidi kushangaa, ghafla nikiwa nimeduaa na kushangaa, Mwamvita akiwa amepiga magoti. Recho anasema nilikohoa tena kwa mara nyingine. Mwamvita hali hii ilimstua sana na kuwa tension. Recho anasema Mwamvita alikuwa ametumia staili ya kukunja magoti na kuachamua mdomo wake, kisha akaanza kumung'unya koni ya mume wangu huku akiwa ameshikilia kwa mkono wa kushoto. Da, Recho anasema wakati huu ndio ulikuwa mgumu sana kwangu. Recho anasema nilitamani kulia kuona mtoto mdogo tena mwanafunzi akifanya mambo kama haya. Da, niliongea mwenyewe kimoyomoyo. Recho anazungumza. Mume wangu yani lazima afungwe hata kama ni mume wangu. Nilitamka kimoyomoyo huko nikiwa rekodi. Hatari kweli kweli. Mwamvita kwa ladha ya mapenzi ya mume wangu alianza kuzungumza na kuria milio yake ile. Baby, baby taratibu baby. Mwamvita alitamka hivyo huku akiendelea kumpagawisha mume wangu. Recho anasema baada ya dakika kadhaa alichomoa koni ile mdomoni, kisha akausogea mwili wake tena akasogea kwenye kurudani za mume wangu ambazo zilikuwa zimening'inia na kuanza kuzirambaramba taratibu mithili ya ng'ombe amrambavyo ndama wake. Recho anasema mume wangu alionekana kama anatetemeka mwili mzima kwa hisia kali sana, mithili ya mtoto wa geti kali, huku akiwa ameng'ata meno. Recho anaendelea kutusimulia mkasa huu. Ni mkasa ambao wa hatari sana. Recho anasema Mwamvita aliendelea kutamka kwa maneno yake ya kulia kimahaba kabisa. Baby, baby, mimi siondoki, nataka niolewe leo. Mwamvita alitamka maneno hayo baada ya kupewa ladha nzito kabisa na mume wangu. Hatari sana. Wewe ni mwanafunzi, subiri kwanza umalize shule. Recho anasema mume wangu alikuwa akimjibu Mwamvita huku akiendelea na tendo lao. Hali hii ilikuwa nzito sana kwa upande wangu. Mimi sitaki tena, sitaki tena shule. Kila nikisoma hata sielewi. Muda wote na kuanza wewe. Jamani. Recho anasema nikawa namsikia mtoto Mwamvita akimtamkia maneno mazito mume wangu. Da, hatari sana. Mume wangu akamuuliza Mwamvita huku akiwa wanaendelea na uchafu wao. Wazazi wako watanielewaje? Wewe unasema nikuoe mimi, wazazi wako watanielewaje? Wazazi? Kwani mwili ni wao? Huu ni mwili wangu, hakuna mtu wa kunipangia matumizi.
Reccho anasema Mwamvita alikuwa akimjibu kimahaba mume wangu. Reccho anasema maswali yalizidi kwa mume wangu kumhoji Mwamvita huku akiendelea na tendo lao. Wakati huo mimi nimejifanya kama nimelala, sisikii kinachoendelea.
Vipi kuhusu baby, nilikuomba nani?
Uliniomba nini?
Basi ngoja kwanza tumalize.
Reccho anasema nasikia maneno yao. Mume wangu alimuuliza, vipi kuhusu mke wangu, utaweza kuishi naye?
Sasa mke gani huyu? Mtu mwenyewe kipofu. Sasa hata kuniona atanionaje? Nikushauri kitu.
Mwamvita alianza kumwambia mume wangu. Reccho anazungumza na kusema, Mwamvita sasa anafanya mazungumzo na mume wangu. Mume wangu akamjibu, ndiyo, niambie hicho unachotaka kuniambia.
Nasikia baby, mfukuze aende kwao, au ukishindwa niruhusu nimpe sumu, maana mimi sipendi mke mwenza. Nina wivu sana, sitaki kuchangia mimi mme hata kidogo.
Mwamvita alitamka maneno hayo huku wakiendelea na tendo lao. Wakati huo Reccho amejifanya kama amelala na yeye ni mlemavu wa macho. Reccho anasema baada ya kusikia kauli ile ya Mwamvita kusema apewe kazi ya kuniwekea sumu ili achukue nafasi ile, nilijiuliza sana, wamefikia hatua ya kutaka kuniua kwa sumu? Nilijisemea mwenyewe moyoni na kusikitisha na kupata mstuko mkubwa kabisa. Reccho anasema mambo yalikuwa mazito.
Sasa mnaniambiaje baby? Nifanye hivyo?
Mume wangu akasita kidogo na akamuuliza. Reccho anasema mume wake akamuuliza Mwamvita, sasa ukimuua kwa sumu si watatukamata? Au wewe unaonaje?
Baby, hawawezi kujua. Wewe nipe hii kazi, ndani ya wiki moja tu atakuwa ardhini.
Mwamvita alisema maneno hayo huku akimwambia mume wake na Reccho. Wakati Reccho anasikia vyema kabisa maneno hayo ambayo Mwamvita amwambia. Hali ilikuwa nzito kweli kweli. Reccho anasema mume wangu alikaa kimya kidogo huku muda ukiendelea kutaradadi. Reccho anasema baada ya dakika kadhaa nilipitiwa na usingizi, na nilipozinduka nilikuta mida ya saa 2 usiku hivi, huku chumbani nikiwa peke yangu, yani wote walishatoka. Reccho anaendelea kutusimulia. Nilinyanyuka taratibu huku nikijinyoosha mgongo, kisha nikashikilia fimbo yangu kuelekea sebuleni. Reccho anasema na kutusimulia, ile nafika sebuleni nilimkuta Mwamvita akiwa amevalia kanga laini sana, huku akiwa amekaa juu ya koni ya mume wangu. Kitendo hiki kilinichoma dhahiri kabisa, yani kilikuwa ni kitendo cha unyama kweli kweli. Reccho anasema hali ilikuwa nzito sana. Bwana we, Reccho anapitia magumu kweli kweli. Reccho anaendelea kutusimulia. Mume wake akamwambia, mke wangu, sasa nilikuwa nakuomba kesho nikupeleke nyumbani kwenu, maana nataka kusafiri kwa muda hivi wa miezi 2. Reccho anasema mume wangu aliniambia kauli hiyo. Huku Mwamvita akiwa anamfanyia vituko juu yake pale, akinyonya koni na kufanya shughuli zingine za kimahaba.
Anasema nilimuuliza,
Miezi miwili unaenda wapi mume wangu? Si dada wa kazi yupo mume wangu, shida iko wapi? Dada wa kazi yupo, hayo miezi miwili yote ya nini?
Recho anasema mume wangu alinijibu, siwaamini dada wa kazi, ndo maana ninataka uende kwanza nyumbani. Recho anasema hali hii ilinitisha kweli kweli. Kwa nini anataka niondoke? Lengo lake ni nini? Recho anasema wakati ulikuwa mgumu sana kwangu na nilijuta kwa nini nilieti kuwa ni mlemavu wa macho.
Basi nitampigia mdogo wangu aje niishi naye kwa kipindi hicho ambacho wewe utakuwa haupo.
Unasemaje? Kwani nyumbani kwenu umeua? Kwa nini umtese ndugu yako kwa kung'ang'ania hapa?
Hapana mume wangu, hapa ni kwangu, nyumbani sio kwangu.
Recho anasema nilimjibu kwa kuona sasa mume wangu anaongea kwa ukali kweli kweli, kana kwamba mimi sina haki ya kuishi pale. Afu umeanza dharau siku hizi. Umeanza dharau nakwambia. Hutaki kunisikiliza, si ndio? Hutaki kunisikiliza ninachokwambia? Unapiga na kukunja shingo lako hapa. Sasa nitakukabidhi nyumbani kwenu, utake usitake. Recho anasema mume wangu alitamka maneno mazito sana, maneno ambayo yalininyong'onyesha kwa kweli, kiasi kwamba nikasema da, haya ndo maisha, nitafanyaje? Recho anasema nikamjibu,
Mimi nimekudharau kwa lipi? Kama umenichoka we niambie, ila usinisingizie. Sijawahi kukudharau hata siku moja mume wangu. Nilitamka kwa uchungu sana kuambia kwamba hapa pia ni kwangu.
Recho anasema hali hii ilimfanya atoke machozi sana kwa kweli. Alitokwa na machozi. Yaani Recho ilikuwa ni wakati mgumu sana. Recho anasema baada ya muda mfupi kumjibu mume wangu, ndipo nikasikia sauti ya mtu akibisha hodi. Ile hodi ikasikika vizuri tu, alikuwa akigonga mlango. Hodi hodi. Hodi hodi. Wote tulikaa kimya. Recho anazungumza. Recho anasema baada ya sekunde kadhaa mume wangu alikwenda kufungua mlango, ndipo sura ya Mwajuma ilipoonekana. Aliingia ndani moja kwa moja mpaka sebleni, ndipo alipomkuta Mwamvita akiwa amemvalia kanga moja tu mume wangu. Recho anasema vita ilikuwa ni nzito sana. Recho anasema baada ya kuwaona nilinyanyuka taratibu kisha nikaelekea chumbani huku nikiwa nimetega masikio yangu.
Umefuata nini malaya we? Umefuata nini?
Recho anasema Mwamvita alisikika akimtamkia maneno hayo Mwajuma. Nakwambia tutaona nani malaya kati yangu na wewe. Huu ndo mwaka wetu sasa, tutapasuana hapa hapa. Recho anasema Mwajuma alisikika akimjibu Mwamvita na majibishano yakaanza. Hali ilikuwa nzito sana.
Unataka kunifanya nini wewe? Eti unataka eti nini? Unataka kunifanya nini? Kwa taarifa yako, hapa ni nyumbani kwangu na kuanzia hapa ni marufuku, marufuku kuona kome lako hapa. Tazama bichwa lake baya zezima, ondoka hapa.
Mwamvita alikuwa akiendelea kumtupia maneno makali Mwajuma, na Mwajuma naye hakupoa. Mie mwenye mume tena niko pembeni, ni mlemavu tena wa macho.
Hali ilikuwa nzito. Recho anasema Mwajuma naye aliinuka kwa ukali kabisa. Unasemaje? Niguse uone. Niguse uone. Nasema niguse kama hujapasuka. Recho anasema majibishano yalikuwa mazito kwa upande wao. Recho anasema baada ya kauli hiyo, sauti kama ya glasi au chupa la soda lilivunjika, ilisikika mpaka nikashtuka. Kulikoni tena? Nilijisemea mwenyewe, kisha nikanyanyuka kuelekea sebleni. Recho anazungumza na kutusimulia. Sebleni, yani seble nzima nilikuta imetapakaa damu ambazo zilikuwa zinamtoka Mwajuma kichwani mithili ya chemchemu ya maji. Mama nakufa, mama nakufa. Mwajuma alitamka kauli hiyo huku Mwamvita akiwa anatetemeka. Recho anasema wakati Mwajuma anavuja damu kiasi hicho, mume wangu alikimbilia nje, ndipo Mwajuma naye aliporusha glasi ambayo ilipasuka usoni mwa Mwamvita. Almanusura Mwamvita atolewe jicho la kushoto. Recho anaendelea kusema na kutusimulia. Mama, mama yo, mama yo, yala. Mwamvita alipiga kelele huku akiwa amedondoka chini, damu zikimtoka. Recho anasema mwenyewe, hali ilikuwa nzito kweli kweli. Hali ilikuwa nzito na mimi nikawa na act kana kwamba ni mlemavu wa macho. Nikawauliza, nyinyi akina nani? Nyinyi akina nani kwani mnaolia? Eti nawauliza akina nani nyinyi mnaolia humu ndani? Recho anasema niliwarekodi bila wenyewe kujua, huku nawauliza maswali. Recho anasema hakuna hata mmoja ambaye aliweza kunijibu kwa wakati huo. Damu ziliendelea kuwatoka mpaka nikaona dalili za mtu kupoteza maisha. Yaani dalili hizo za mtu kupoteza maisha katika nyumba yangu zilinitisha na kuniweka katika wakati mgumu sana. Recho anaendelea kutusimulia. Muda si mrefu mume wangu alirejea ndani, ndipo alipokutana na dimbwi la damu, huku wote wakiwa wamelala chali. Recho anaendelea kutusimulia, mpenzi msikilizaji. Anasema alishika kichwa kama mtu aliyechanganyikiwa, kisha akajaribu kuzuia damu, lakini alishindwa. Alishindwa kabisa. Alishindwa. Mume wangu alishikwa na butwaa kwelikweli na alikuwa na wakati mgumu kwelikweli. Recho anasema alimvuta Mwajuma ambaye alikuwa anatokwa na damu nyingi mpaka nje, kisha akampakiza kwenye bajaji. Recho anaendelea kutusimulia. Anasema baada ya dakika kama 10 hivi alirejea nyumbani kumchukua Mwamvita naye ambaye alipata jeraha upande wa shavu la kushoto karibia na jicho. Recho anaendelea kusema, sasa unatakiwa kwenda nyumbani. Nilikwambia utaleta matatizo wewe. Mume wangu alitamka huku kijasho kikimtoka cha puani. Recho anazungumza. Yaani hali ilikuwa nzito kweli kweli. Anazungumza mume wake maneno kama hayo. Recho anamsikiliza kwamba kitu gani kinaendelea sasa. Hii ni vita ambayo wenyewe kwa wenyewe. Mimi siendi nyumbani, nitaendaje na majeraha haya? Mwamvita alitamka huku mwili wake ukionekana kuishiwa nguvu. Recho anaendelea kutusimulia.
Nilikuwa na kifimbo changu cha ulemavu wa macho kile, nikitembea nacho na kuwauliza pale, mume wangu, kwani huyu nani? Nilimuuliza mume wangu huku nikiwarekodi kimya kimya. Recho anaendelea kusema na kusema kwamba hali hii ilikuwa nzito sana kwa upande wangu. Yaani mambo yalikuwa ni magumu hasa. Wewe acha tu. Mume wangu, kwani huyu nani? Umesikia? Usinichanganye. Usinichanganye kichwa kabisa, nishavurugwa hapa. Kila siku unauliza kitu kile kile. Una shida gani mwanamke wewe? Recho anasema mume wangu alitamka kwa hasira sana. Kwani mume wangu kuuliza ni vibaya? Nilisikia kama watu wanarushana chupa. Nataka nijue kina nani, mimi sioni. Wewe umeona? Wewe umeona umbea wako? Muda wote roho inakukaa juu tu. Hebu usinisumbue bwana. Recho anaendelea kutusimulia na kusema, sijaona sawa, lakini nimesikia. Hivi unanijua au unanisikia? Ninaweza kukufanyia kitu kibaya mpaka wazazi na ndugu zako wasione hata mfupa wako. Shenzi wewe. Recho anasema, mume wangu alikuwa mkali kweli kweli. Wakati huo mimi naendelea kuongopa kuwa kwamba ni mlemavu wa macho. Recho anaendelea kutusimulia na kusema, hali ilikuwa ngumu sana. Nimekukosea nini sasa? Nimekukosea nini? Nilimuuliza lakini hakunijibu. Ndipo alipombeba Mwamvita kisha akampakiza kwenye bajaji. Recho anaendelea kutusimulia. Anasema, muda si mrefu mlango uligongwa, ndipo nilipoenda kufungua na kukutana na Feti akiwa amevalia kisketi kifupi chenye rangi nyekundu. Karibu. Nilimkaribisha nikiwa nimeshika kifimbo changu. Recho anaendelea kutusimulia akisema, aliingia ndani ndipo aliposhikwa na butwa huku akibaki amesimama baada ya kukutana na dimbwi la damu ndani mule. Alipiga kelele sana Feti kuona do kitu gani kimejitokeza hapa. Recho anaendelea kutusimulia. Feti alisogea taratibu huku akiwa ametumbua macho yake mithili ya mjusi aliyebanwa na dirisha. Kisa akaingia chumbani kwa kuangalia kitu gani kimetokea. Hali ilikuwa nzito. Hali ilikuwa nzito sana. Recho anasema, nikasema huu ndo muda sahihi wa kumalizana naye. Nilikuwa na mheshimu sana, lakini hapa hatanisamehe. Nilitamka kisha nikafata panga ambalo lilikuwa pembeni. Recho anaendelea kusema, muda si mrefu Feti alitoka chumbani humo kisha akataka kuchomoka ndani, lakini nilikuwa nishafunga mlango tayari. Recho anaendelea kusema sasa. Recho alikuwa na wakati mgumu sana na kuendelea kutusimulia. Nakuomba ulale ulambe damu. Lala chini ulambe damu yote hii, nilimwambia huku nikiwa nimenyosha panga. Recho anaendelea kutuambia kwamba nilibadilika misiri ya mbogo. Na wewe unaongea nini wewe kifupi? Hii kiangalie kwanza unasemaje? Recho anasema Feti alinijibu kwa dharau sana. Nami Nikamwambia, sawa, utanitambua kuwa mimi ni
kifupi, nyundo
au nani. Wewe ndo wa kunifanyia haya, si ndio Feti? Unaona damu hii? Basi ya kwako nitamwagika mara 70. Recho anasema nilibadilika sura na nikamsogelea. Wakati namsogelea, alianza kusogea nyuma huku akiwa anatetemeka mithili ya mgonjwa anayesubiri kudungwa sindano. Recho anaendelea kutusimulia.
Naomba usimame hapo hapo. Usinizungushe. Nakwambia simama hapo hapo. Hapo hapo nikuonyeshe kitu hapo.
Recho anasema nilitamka kwa hasira na kwa sauti ya juu, kisha nikamrukia na kumkaba shingo. Recho anaendelea kusema nilimpa za kichwa, nikamchekecha kisha nikamdondosha chini. Puu, akadondoka.
Unaniua, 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 Recho, Recho unaniua.
Alipiga kelele. Recho anasema, hebu niambie, kwa nini unatembea na mume wangu? Hujaona wanaume wengine? Hujaona wanaume wengine? Recho amebadilika sasa. Anaanza kufoka na kuwa mkali juu ya mume wake. Recho anasema hali hii ilinibidi tu niiondoe kwa sababu nilishafikwa na mazito.
Nisamehe Recho, Recho nisamehe, nilizani wewe ni kipofu.
Kwa hiyo kipofu ndo hana haki ya kuishi na mume wake. Kipofu ndo hana haki? Recho anasema nilimuuliza na nikaanza kumviringisha chini kwenye midamu mpaka nguo zake zote zikapata damu. Yaani nilimviriga kweli kweli.
Recho, Recho usiniue, sitorudia tena.
Anasema wakati namkaba alitamka kwa shida sana. Recho anasema alitamka kwa shida kweli kweli kiasi kwamba nikamwonea huruma. Lala hapa wala usifumbue macho yako. Nakwambia usifumbue macho yako. Recho anasema nilitamka kisha nikachana kitenge changu nikatengeneza kamba. Nilimfunga mikono yote mithili ya mwizi kisha nikamfunga na miguu. Recho anasema hali yake ilibadilika kweli kweli na kuwa mkali. Recho anasema nilimfokea kwa kumwambia, utakiwi kujitingisha wala kutoa kelele hapa, nakwambia. Recho anasema nilimwamurisha kisha nikafunga mlango na kuchukua fimbo. Recho anaendelea kutusimulia. Nilianza kumcharaza fimbo zisizohesabika kwenye makalio, kisha nikamchapa kwenye kifundo cha miguu yake mpaka miguu ikavimba. Recho anaendelea kutusimulia. Alitoa kilio kikali sana mithili ya mbwa aliyeugua, yaani mithili ya mbwa aliyeungua mkia wakati akiona moto wa kuota. Recho anasema sikuweza kumwacha hata kidogo. Nilipambana kuhakikisha ndoa yangu inabaki kuwa salama. Baada ya kuona yupo hoi, nilimwamrisha na nilichukua ile kanga na kumweka vizuri, huku akiwa analia kweli kweli. Kisha nikamwonyesha video zake zote akiwa anafanya mapenzi na mume wangu. Recho anasema nilimuuliza, niambie, huyu unamfahamu?
Nisamehe, nisamehe Recho, ni shetani tu, sirudii.
Recho anaendelea kusema, niliendelea kumuuliza na kuuliza, unamfahamu?
Ndiyo, ni mimi.
Niko na mmeo.
Recho anaendelea kumwambia, nikikuua nitakuwa nimekuonea ama? Recho anaendelea na kumpa kisago Feti na kuanza kumhoji.
Jamani Recho, usiniue, nyumbani wananitegemea, usiniue.
Recho anasema Feti alitamka maneno hayo huku akionyesha hali ya huruma. Lakini Recho alimwambia tena, lala tena nikupe adhabu zako. Recho anasema akiwa amelala nilianza kumpa kichapo cha mbwa koko kwa dakika kama 10 hivi, kisha nikamfungua. Recho anasema nilimfokea kwa hasira sana. Toeka ndani humu, toka kabisa ndani, toka ndani. Nikisikia neno lolote, video zako zote nitazianika hadharani bila kusahau. Nakwambia.
Nakwambia.
Recho alitamka maneno makali kweli kweli. Recho anasema nilitamka maneno hayo kwa hasira na si kwa kupenda, kwani kutokana na yale waliokuwa wakinifanyia. Recho anaendelea kutusimulia. Recho anasema Feti akiwa anachechemea mithili ya mtu aliyekanyaga kinyesi cha mlevi alichomoka ndani humo huku nguo zote zikiwa zimetapakaa damu. Recho anaendelea kutusimulia na kutuambia, nilifunga mlango kisha nikamsubiria mume wangu, lakini usiku mzima hakuweza kurejea nyumbani. Recho anaendelea kutuambia na kutusimulia, kesho yake nilifanya usafi wa nyumba nzima, kisha nikachoma moto mashuka waliowahi kulalia michepuko hayo. Yaani nilichoma moto mashuka yote waliokuwa wakifanyia mapenzi. Recho anaendelea kutusimulia yaliyomkuta. Anasema siku ya pili mme sikumuona kabisa. Ikawa wiki sasa, mwezi ukaenda, ndipo taarifa zilipoanza kusambaa kuwa amekamatwa na yupo ndani kwa kosa la kutembea na mwanafunzi kisha kumpa ujauzito. Recho anaendelea kusimulia na kutuambia kwamba kwa mara ya kwanza nilitoka ndani nikiwa sina miwani wala fimbo, kisha nikaelekea polisi. Recho anaendelea kutusimulia na kutuambia, nilimuulizia kisha wakamfungulia. Kwa ulichokifanya kwangu nitakuwa wa kwanza kutoa ushahidi ili iwe funzo kwako. Recho anasema nilitamka kisha nikaondoka, huku askari wakibaki na mshangao. Recho anaendelea kusema, hatimaye kesi ilianza kusikilizwa, ndipo nilipowapatia mahakama ushahidi ndani ya mwezi mmoja. Shauri lilifungwa na mume wangu akafungwa miaka 30. Recho anazungumza kwa huzuni na kwa hasira sana na kutusimulia. Anasema muda si mrefu nilifungua kesi ya kuomba talaka huku mume wangu akienda gerezani. Recho anaendelea kusema, ndipo mahakama iliporidhia kuvunjwa kwa ndoa. Tuligawana kila kitu na nyumba nikauza, tukagawana pesa. Recho anaendelea kutusimulia. Recho anasema baada ya miezi 4 Mwajuma alitolewa hospitali, lakini hakuwa na akili timamu, huku ikidaiwa kuwa ubongo wake ulichanganyika na damu. Recho anaendelea kutusimulia, anasema Mwamvita yeye alipona, lakini ulikuwa mwisho wa masomo yake mara baada ya kubebeshwa ujauzito. Recho anaendelea kutusimulia, niliondoka sehemu hiyo na baada ya miaka 2 nikafanikiwa kupata mume bora ambaye nimeishi naye kwa amani kabisa mpaka sasa, huku tukiwa na watoto watatu. Yaani Recho anasema sasa nipo katika Mapenzi ya amani, mapenzi ambayo nayafurahia nayapenda. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ilivyo ada, hii ni sehemu yetu ya pili ya simulizi ya Recho na ndiyo mwisho wa stori ya Recho na mumewe. Ni msichana ambaye alijifanya kuwa ni mlemavu wa macho ili mradi aone michepuko ya mumewe. Karibu sana, mwana simulizi wako ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Asante sana, karibu.